Ni shangwe, nderemo na vifijo, watu wakishangilia ushindi. Bara walitakiwa washindi 6 kati ya wale wagombea 31 ambao walikuwa wameteuliwa na kamati kuu, na mshindi wa kwanza ni Ngwasi Damas Kamani amepata kura 409. Jessica John Magufuli amepata kura 391.
Na mtazamaji wangu, leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2025, maswali ambayo wengi wenu mmekuwa mkiniuliza leo hii ama hivi sasa, jibu lenu ninalo, kwani imeweza kubainika kwamba matangazo yameweza kuachiwa rasmi, na habari njema ni kwamba mtoto wake marehemu John Pombe Magufuli kwa jina la Jessica John Magufuli, nafasi aliyoweza kutangaza kuiwania katika uchaguzi wa mwaka 2025 utakaozidi kufanyika Oktoba, hivi sasa imeweza kubainika kwamba ameweza kupita.
Jessica John Magufuli amepata kura 391.
Sasa mtazamaji wangu, tutaweza kuangalia sababu 10 zilizoweza kuchangia kwake Jessica John Magufuli kushinda nafasi hii. Jambo la kwanza, urithi wa kisiasa kutoka kwa marehemu John Pombe Magufuli. Sote tunafahamu kwamba kabla ya kuaga dunia kwake Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliweza kuwa kiongozi bora na mtendaji kazi. Wengi waliweza kufurahishwa na utendaji kazi wake, sio wa Tanzania pekee ila East Africa kwa ujumla. Katika taifa la Kenya tutamkumbuka John Pombe Magufuli kwa uhusiano mwema alioweza kuuboresha yeye na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, jambo ambalo liko katika historia ya taifa hili la Kenya. Mtazamaji, jambo la pili ambalo litaweza kuchangia kwake Jessica John Pombe Magufuli kuchaguliwa katika uchaguzi huu wa Oktoba mwaka 2025 ni usaidizi kutoka kwa makundi ya wanawake na vijana. Sote tunafahamu kwamba kutokana na umri mdogo ambao wako nao, kujihusisha katika siasa hivi sasa ni jambo ambalo idadi kubwa ya viongozi wa kike wangependa John Pombe Magufuli, mtoto wake ambaye ni Jessica John Magufuli, aweze kuonyesha mfano bora na kuwa kioo cha jamii kwa wasichana wadogo ambao wangependa siku moja kuwa kama yeye. Ila mtazamaji wangu, tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi mtazamaji wangu, ningependa niweze kukusii uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya thumbs up ama alama ya like chini ya video hii. Pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hiyo. Iwapo utaweza kufanya hivyo, utakuwa umeweza kutupa support kubwa, nasi hapa tutaweza kushukuru. Jambo la tatu ambalo litaweza kuchangia kwake Jessica John Magufuli kushinda nafasi anayozidi kuipigia debe ni kutokana naye kuungwa mkono na vijana. Siku ya jana nilikuletea taarifa ambayo viongozi wakuu wa CCM waliweza kususia mkutano na kudai kwamba nafasi walizotarajia ziweze kukabidhiwa vijana zimeweza kukabidhiwa wazee. Hivyo basi hawangependa mkutano huo uweze kufanyika hadi mabadiliko kwa vijana, mabadiliko yaliyoweza kufanywa kwa wazee iweze kuwekwa vijana na sio wazee kama ilivyokuwa imeweza kuwekwa. Hivyo basi Jessica John Magufuli ameweza kuangukia nafasi bora. Vile vile mtazamaji, kuna mvuto wa familia yake John Pombe Magufuli. Historia, baadhi ya Watanzania wangependa uongozi wake Magufuli uweze kuendelezwa. Mtu pekee ambaye hivi sasa ataweza kuaminika na kupewa jukumu hilo, ijapokuwa hataweza kuboresha, ijapokuwa huenda ikawa vigumu kwa kufanikisha aliyofanya Magufuli, ila atakaribia uongozi wake ambao Watanzania wengi wanazidi kumkumbuka nao. Vile vile mtazamaji wangu, kuna umri mdogo ambao Jessica John Magufuli alionao hivi sasa, ambapo Watanzania wanaamini kwamba ataweza kuwa kiongozi sahihi kutokana na uzoefu pia aliyoweza kuupata awali kutoka kwa baba yake ambaye aliweza kuaga dunia, kifo kilichoweza kuvunja mioyo ya Watanzania, wa Kenya hata wa Uganda kutokana na kuaga dunia kwake John Pombe Magufuli. Vile vile msimamo na udhibiti wa maadili au maono. Mtazamaji, amini usiamini, John Pombe Magufuli aliweza kuwa na uongozi bora Kuweka mfano bora kwa watoto wake na hata katika baadhi ya watu waliokuwa nje ya familia yake kuvutiwa na kile alichokuwa kikifanya kwa manufaa ya Watanzania na sio kwa manufaa yake binafsi. Vile vile mtazamaji, kuna mitandao ya kijamii, umaarufu wa vijana. Sisi tukijaribu kulinganisha hali halisi katika taifa la Kenya, tumekuwa tukishuhudia changamoto ambazo zimekuwa zikionekana dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Yote haya yameweza kuchangiwa na mitandao ya kijamii, na hapa hivi tukilinganisha umaarufu wake Jessica John Magufuli katika mitandao ya kijamii na kutokana na kizazi kipya cha Gen Z katika taifa jirani la Tanzania ambacho hivi sasa kiko mbioni kwa kushinikiza serikali ya awamu ya sita, no reform no election, ni tukio sawia na lile linalozidi kushuhudiwa katika taifa la Kenya ya kwamba Ruto must go pamoja na one term. Haya yote yameweza kufanyika na mitandao ya kijamii na yote yameonekana kuwa na ajenda ambayo imeweza kufanikisha lengo lao walioweza kuwa na nia ya kuliwasilisha. Vile vile nitakutolea mfano hai katika uchaguzi mkuu wa Marekani, sote tuliweza kushangaa Mheshimiwa Donald Trump akirejea afisini. Aliweza kurejea afisini kutokana na kile alichokuwa kikifanya katika mitandao ya kijamii. Hakuweza kuingia katika street ama katika rally ya moja kwa moja. Kwanza aliweza kuhofia usalama wake kutokana na jaribio lililokuwa limeweza kufanywa la mauaji dhidi yake ili kutorejea afisini, na tuliweza kuona akijaribu kupiga debe kupitia mitandao ya kijamii, na mwisho siku kwa kweli hivi sasa tukizungumza yupo afisini na aliweza kufanikisha haya yote kutokana na mitandao ya kijamii. Vile vile Jessica John Magufuli ameonekana kuwa mtu wa watu katika umati na hata katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi kutokana naye kupata ushindi kwa kupewa tiketi na chama cha CCM, amini usiamini, nafasi hiyo ni wazi anayezidi kuwapinzana nao katika nafasi hiyo, yeye anaonekana kuwa miongoni mwa viongozi watakaopata ushindi mapema. Vile vile mtazamaji, kuna uungwaji mkono mkubwa hasa katika chama cha CCM. Sote tunafahamu kwamba marehemu John Pombe Magufuli aliweza kuwa mstari wa mbele kuwa kiongozi sugu wa chama cha CCM hata mwisho wa siku. Bado leo hii tunaendelea kushuhudia mtoto wake ama binti yake ambaye ni Jessica John Magufuli kutumia chama ambacho baba yake aliweza kukitumia. Hivyo basi mtazamaji, amini usiamini, hatua hii ni hatua ambayo inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo bado Watanzania wanazidi kumpenda mtoto wake John Pombe Magufuli, bado jinsi ambavyo CCM inazidi kuheshimu familia yake John Pombe Magufuli. La kuridhisha na kufurahisha ni kwamba tiketi ameweza kupewa. Hivyo basi hivi sasa jukumu ni lenu nyinyi hapo ambaye mtakuwa mkishiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025. Je, Jessica John Magufuli ataweza kupewa nafasi ambayo ameweza kuiwania? Tuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.